Kwingineko, msemaji wa polisi Charles Owino ni miongoni mwa waliohamishwa katika mabadiliko yaliyotangazwa hivi punde na Tume ya Kitaifa ya Huduma za Polisi NPSC. Kwa mujibu wa mabadiliko mapya yaliyofanywa na Inspekta Mkuu wa Polisi Hilary Mutyambai, Charles Owino sasa ni naibu mkuu wa idara ya kitaifa ya silaha ndogondogo yani KNFP. Owino aliteuliwa msemaji wa polisi mnamo mwaka 2015 kuchukua nafasi ya Gatiri Mboroki ambaye alikuwa madarakani kwa mwaka mmoja tu. Kabla uteuzi wake alifanya kazi kama afisa anayesimamia usalama katika serikali ya kaunti ya Kisumu. Hakuna aliyeteuliwa kujaza nafasi aliyoiwacha Owino hadi sasa. Wengine waliofanyiwa mabadiliko ni pamoja na Paul Ndambuki ambaye ndiye kamanda mpya katika eneo la Pwani kutoka kwa kituo cha mafunzo ya DCI. Ndambuki anachukua mahali pa Gabriel Musau aliyehamishwa kitengo cha uchunguzi katika makao makuu ya polisi. Wakati huo huo, aliyekuwa kamanda wa Siaya Francis Kooli sasa ndiye kamanda mpya wa Kisii kuchukua nafasi ya Patrick Macharia ambaye amehamishwa katika kaunti ya Nakuru kushikilia wadhifa huo huo wa kamanda wa kaunti.